Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema magari 6 ya usafi yaliyonunuliwa kupitia mradi wa ZUSFU hazina kiwango na kutamka wazi serikali itachukua hatua kwa aliyehusika kuitia hasara serikali kwa ununuzi wa gari hizo ambazo miezi 6 imetimia tangu kuingizwa nchini bila kufanya kazi. Ni magari 6 ambayo yametupwa katika karakana ya TRA visiwani Zanzibar, ambayo yote mabovu na hayaendani na uhalisi wa bei, jambo ambalo linazidi kutia mashaka. Hivyo anaagiza mkuu wa wilaya na manispaa kufuatilia kwa haraka suala hilo.
Inaonekana kabisa kwamba mambo haya yamefanywa kienyeji, na inaonekana kuna kila dalili za kwamba hapa pana chembe ya rushwa, pana chembe ya ubadhirifu wa fedha za mali za umma kupitia mradi huu wa ZUSP. Lakini nasema hili nitalimaliza kwa sababu ipo kamati ambayo wiki hii inamaliza kazi yake, ikiwemo na jambo hili katika kuona wapi miradi ya ZUSP imetumika na imenunuliwa, lakini ni vipi imenunuliwa kwa kufuata procedures zipi. Tukifanya hivyo sote, hii nchi ni yetu na tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kila chembe ya fedha ya umma inalindwa kwa gharama zote, lakini kila sehemu ambayo ina hakika kwamba kifaa hiki kinatakiwa kitumike kwa manufaa ya walio wengi, kila mmoja wetu anapaswa kusimamia hilo. Magari leo ya manispaa yaliyoletwa ambayo yamekuja kufichwa huku, bado natumia lugha ile ile, yamekuja kufichwa huku. Ni kimsingi ni kwamba magari haya hayapo kwenye kiwango kwa mujibu wa wataalamu wetu wa manispaa, na kwa tafsiri hiyo tunaondoka hapa kwamba manispaa hawajapokea magari haya. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa, mna nafasi sasa ya kumtafuta supplier ili na yeye tuanze kumshughulikia.
Utafiti na ufuatiliaji ndiyo vilivyosaidia kukamatwa kwa magari hayo na kuhakikisha waliochukua tenda hiyo kwa sasa hawana nafasi tena ya kupata kazi ndani ya serikali ya awamu ya 8, kama ambavyo mkuu wa wilaya ya jamii.
Tunachotaka atulipe fedha zetu kwanza, lakini na yeye tuna blacklist, hataweza kufanya tena kazi Zanzibar. Hawezi kutuletea tena bidhaa yoyote inayohusiana na kampuni yake hapa nchini, kwa sababu tunaona ni mtu ambaye ni hopeless, ni mtu ambaye anaonekana hawezi kufanya kazi na sisi kwenye awamu hii ya 8.
Huku kaimu mkurugenzi wa baraza la manispaa mjini akithibitisha gari hizo kama manispaa hawatazipokea na uchunguzi ufanyike ili fedha ya serikali iliyotumika irudi na iweze kutumika kwa mambo mengine. Sambamba naye naibu kamishna wa TRA.
Na katika hili sisi Baraza la Manispaa kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kupitia agizo ambalo ametoa mkuu wa mkoa, ni kuona sasa tunaweza kumtafuta huyu agenti ambaye amesimamia kuwafikisha mzigo, lakini yule supplier ambaye alipewa hii kazi, kuona tunakutana naye na kuzungumza naye na utaratibu gani ambao tutakuwa tunao kuhakikisha kwamba kile ambacho tumeainisha, na hii ni kutokana na thamani ya fedha ambayo tulimpatia kuweza kutufikishia magari haya.
Taratibu zetu zinaendelea kwa taratibu za mnada. Yakishafika hapa, tunatakiwa tutangaze kwenye magazeti ya serikali kujulisha kwamba kuna gari kabila hii zinauzwa, au mwenyewe ajitokeze kwa kufanya taratibu. Baada ya kupita siku hizo, tunawapa muda zaidi kwa ajili ya kufanya taratibu za mnada na hatimaye kuuza kwa mnada wa hadhara.
Magari hayo yaliyozaniwa kutumia kiasi kikubwa cha fedha ya serikali yamehifadhiwa pembezoni mwa mji katika ghala la TRA. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.